Mwenyezi Mungu asema fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, Mwenyezi Mungu ataleta watu yuwapenda na wanampenda. Angalia aya hii ilipomteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallama, alifanya nini ama alisema nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa na masahaba zake. Ilipomteremkia aya hii, akiwemo Abu Musa al-Ash'ari, akamwelekezea kidole chake akasema, hum qaumu hadha, hao watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu atawaleta na watakuwa wampenda Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu yuwapenda, hum qaumu hadha, ni watu wa huyu. Watu wa nani? Abu Musa al-Ash'ari. Inapokusudiwa Abu Musa al-Ash'ari, hum qaumu hadha, huwa anakusudiwa nani? Watu watakaoletwa baadaye, yani kizazi chake. Sasa kizazi cha Abu Musa al-Ash'ari, mjukuu wake wa saba ni Abul Hasan al-Ash'ari. Abul Hasan al-Ash'ari ambayo ndo ameweka aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, ni mjukuu wa saba wa Abu Musa al-Ash'ari. Amepitishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ukija wewe ukimkataa, wewe ni nani? Hatuwezi kukushughulikia. Inkarul munkir, mtu anapokataa kitu, imma an yastanida ila dalilin, imma awe ana dalili. Kullu bid'atin dalala bana, kila zushi ni upotevu, ni dalili aitumia. Lakini maskini kwa mafumu yake ya makosa katika hadithi hii hakuweza kujua haki ilipo. Ni dalili aitumia katika kukataza kitu, kukataa kitu. Inkarul munkir imma an yastanida ila dalil au ijtihad, ama ni ijtihadi yake. Al-Imam Ibn Taymiyyah ankata majaz katika Qur'ani, ni ijtihadi yake, lakini yuko sawa? Hayuko sawa. Maulama wote wankubali majaz. Au jahli almanat, ama kutojua masala. Masala yako katika vitabu yameelezwa, lakini hayajui, elimu yake chache chache, ndo anakataa. Au imbihami albisat, ama masala yoyajua lakini hajayafahamu kwa uzuri, ndio yuwakataa jambo kwa ule ufahamu wake mchache. Au alinad, ama inadi. Sababu ya mwisho ni inadi. Yajua ni haki lakini hataki kusikia, ni inadi tu anayo yeye. Fa'alamatul kull arrujuu ila alhaqi mata dhahar. Wote hawa waliotangulia wanapoona haki, wanapopewa dalili, basi moja kwa moja hurudi haraka, wakawa hawakatai tena jambo kama lile, kwa sababu dalili tayari ishawadhihirikia. Illa alinad, isipokuwa huyu wa mwisho, huyu wa inadi huyu, hata ukamletea nini hakubali, lakini lile lile. Na ndio jambo lilomtia Firauni motoni. Firauni alikuwa ajua kuwa kuna Mungu, alikuwa ajua kuwa Nabii Musa ni mtume, lakini inadi, ashadai uungu, atakubali kurudi nyuma? Hebu ushajiita uungu, ushajiita Mungu mbele ya watu, utarudi nyuma useme ah, mimi si Mungu tena, ni mja. Sasa inadi yake ikampelekea motoni, pamoja na kuwa jua haki. Illa alinad, mtu wa inadi, namna utakavyompa dalili, yeye hataki kusikia, hataki kufahamu, lakini ni lile lile. Na nilitoa mfano nikasema kuna bwana aliambiwa bana, tuambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake wamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tuambiwa Mwenyezi Mungu na malaika wamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, akaruka kusema kwanza hadithi hiyo dhaifu. La ilaha illa Allah, hadithi hiyo dhaifu. Aya iko katika Qur'ani, asema hadithi hiyo dhaifu. Kwa nini? Inadi. Inadi. Aya ilikuwa ni hadithi. Sasa Tuelekea wapi? Faalamatu lkulli arrujuu ila alhaqi mada dhahar illa alinad. Mtu wa inadi namna utakavyompa yeye hataki kufahamu.